Oh, kwa kubwa sana.
Akachukua jamaa. Hiyo jamaa saizi tukiongea hivi, jamaa anafanya kwa ofisi ya President Daktari William Samoei Ruto. Anaitwa Dr. Brian Totono.
Okay.
Saizi anafanya kwa inaitwa PDU ama inaitwa GDU, inaitwa Government Delivery Unit ya President.
Yes. Unit.
Anaitwa Dr. Brian Totono. Wakati Moroto alichukuliwa 2002 mpaka 2007, akachukua jamaa anaitwa Dr. Meshack Lomoiwara. Si daktari wa kudunga watu, daktari ya masomo.
Tena wa masomo. Mzee anajua kuchagua.
Umeelewa? Huyo jamaa saizi anafanya na IEBC. Yeye ni director ya logistics ya IEBC.
BC.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata tulikuwa tunadhani juzi angepata kuwa kama commissioner ya IEBC.
Lakini ikakuwa vile iko.
But jamaa pale anafanya na logistics, director logistics IEBC. Wakati Moroto alianguka 2017, 2007,
Kavuta baridi kidogo.
akakuja nje. Moroto akarudi 2013. Akachukua kijana anaitwa Taino Rotino, ambaye kwa sasa saizi ni chief of staff wa the current governor.
Sasa hivi kabisa usafi pale governor. Yes.
Akachukua hiyo jamaa na akachukua jamaa anaitwa Victor Siwat ambaye sasa ni deputy speaker ya County Assembly ya West Pokot.
Okay.
Hiyo ni 2013 2022.
20. Ehe.
Kwa sababu jamaa alikaa from 2013 akaamuka 2017 akaanguka, akarudisha ofisi 22 akapata.
Mpaka 20, yes, 20, CC.
Akachukua jamaa pia anaitwa Mheshimiwa Martin Komulngiro ambaye ni majority leader ya West Pokot County Assembly 2013.
County Assembly. Yes.
Akamtoa kwa, alikuwa anafanya katika idara ya prison au maafisa wa magereza.
Yes.
Na ni yeye ndiye alimwandika pale magerezani na akamleta kwa CDF, akamsaidia kuchaguliwa 2017. Unaona? Sasa sisi tuko.
Muko tu.
Sasa with that history, sasa wewe unajua mimi nitakuwa wapi miaka nyingine.
Yes.
My friend, with that chain. Nitakuwa wapi?
Tunategea pia sisi tukae hapa tupige, tulete mtu mwingine apige story.
Nitakuwa wapi? Sasa with that chain, unaona ukiangalia kwa hao viongozi wote, yule amelea watu na wameonekana. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu wale wote wamelelewa na Mheshimiwa Moroto ni watu kama sambuli yangu, watu wa kutolewa chini, ile sisi tulikuwa tunaita bottom up 22.
Ni Moroto. Yes. Yes.
Wametolewa chini, wamewekwa mahali na wameonekana. Sasa wamesimama kwa miguu zao.
Okay.
Na hii 27, na for information brother, kuanzia constitution mpya ije, hii constitution yetu ya 2010, Mheshimiwa Moroto yule amemshika kutoka ofisi yake amepita MCA.
Yes. Amepita.
Na for information also, hawa wajumbe wale wako na wale walianguka, hakuna mtu ambaye toa staff yake na akienda kwa mwananchi na akapita.
Ngoko ehe. Yes.
Moroto peke yake.
Peke yake. Talking of that, 2022 Rajab ulikuwa mstari wa mbele kabisa na campaign.
Yeah.
Na tukajua, watu wengi tulikuwa tunajua kwamba kwa this current government ya West Pokot utakuwa mstari wa mbele.
Governor. Si niko?
Wapi?
Si niko mbele?
Wapi?
Si niko mbele? Kwani unaona niko nyuma?
Wapi? No, what happened? No, wacha tuongee ndugu yangu.
Mimi niko mbele. Unaona niko mbele majamaa?
Na uko mbele lakini
Si niko mbele? Hata ndio nileta hapa, si niko mbele? Sinaonekana niko mbele yao.
hebu tuambie, kwa sababu unajua watu tuseme kuna baadhi ya vitu unasema kwamba huwa wana reward watu ambao unaangalia kweli walikuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha kwamba wanakupigia campaign, wanakupigania apart from this and this.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna watu tuliona serikali wameandikwa, ulikataa kazi, what happened, nini ilifanyika?
Asante. Siasa ndugu yangu ni maajabu. Siasa ni institution ambayo ndio ulisikia wanasema baba marehemu alisema siku nyingine, tukiingia kwa kitanda cha wanasiasa, lala na kiatu chako, kwa sababu wakati wowote safari itaanza.
Yes.
Usitoe kiatu, lala na kiatu. Na unajua kama unalala na kiatu unamaanisha unalala na nguo zako zote, kwa sababu wakati yote mnaanza safari.
Nguo zako ziko ya safari. Ni kweli? Ndio hivyo.
Well, mimi 2017 mimi nilisimama na mjumbe Mheshimiwa Moroto akiwa Jubilee.
Yes. Yes.
Sisi by then tulikuwa na Mheshimiwa Professor John Krop Lonyangapuo akiwa KANU.
Yeah.
Tukamsaidia akapata governor. Mheshimiwa Moroto vile vile akapata mjumbe. Mheshimiwa Moroto akanichukua, tukatembea na baba yetu.
Yes.
Kwa siasa kuna kitu inaitwa loyalty. Na hiyo loyalty ni principle ambayo usipokaa vizuri bro, inaweza kukucost.
Ni kweli.
Sisi tulichukuliwa na Mheshimiwa Moroto 2017 baada ya yeye kupita tiketi ya ujumbe kwa tiketi ya Jubilee.
Ni kweli. Jubilee.
Katikati hapa wakati kieleweke na tangatanga iliingia 20 baada ya handshake ya baba na baba marehemu Raila Amolo Odinga na yule former president Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Ya niba na nini na nini. Yes.
2019 mwezi wa 3 tarehe 9, watu wakatawanyika. Mheshimiwa Moroto akaenda na Daktari William Samoei Ruto. Hata unakumbuka ile fitina ya BBI, iko wanaume walitishwa West Pokot. Moroto mwenyewe ndiye alisimama katika bunge la Kenya, bunge la kitaifa, na akasema no to BBI. Wanaume walijazwa baridi. Wazee walipiga bao tano na nini, Uhuru alitisha wanaume.
Nini, nini, nini.
But Moroto stood firm. 2022, 2021, sisi kwa sababu sisi ni wote Moroto, tukahama from Jubilee tukaingia UDA.
Jubilee.
Mheshimiwa gavana mwenye ako kwa sasa alichukuliwa na Uhuru Kenyatta kama CAS. Alianza na CS Education, akaenda CS Energy na akamalizia Sports. Wakati jamaa aliingia Jubilee, walikuwa ni watu ya Jubilee wakati Uhuru Kenyatta. Sisi 2021 tukaanza siasa ya 2022.
22.
Lakini si 2021 per se, but hata even 2020 tukaanza siasa before outbreak ya COVID. Tukaanza siasa. Baba yetu Mheshimiwa Moroto akaenda akashikana na Kachapin. Profesa alikuwa na chama yake inaitwa CUP. By then tulikuwa tunaita KUPE. By then, kwa sababu ya siasa.
Kabisa, nakumbuka.
Hata sisi tulikuwa tunaitwa watu ya wheelbarrow.
Siasa tu.
Tukafanyia Mheshimiwa Kachapin siasa na kampeni. Na tuko wenyewe, tulikuwa wengi. Lakini unajua siasa saa hizi ni watu wanakuja pamoja. Mheshimiwa Lochakapong akatoka Sigor, Mheshimiwa Mark Lomunokol akatoka Pokot North, akajilipa.
North, Kabisa.
Mheshimiwa kina Rumonya, kina Sadio Mane, kina Mheshimiwa Teko wakatoka Pokot South.
Nani? South.
Mheshimiwa Moroto akatoka Kapenguria hii. Sisi tuling'ang'ana. And for information, Mash, ukiangalia hata hawa MCAs, the composition of the majority seats ya MCAs, wale ambao wamechaguliwa kwa ticket ya UDA, majority Kapenguria.
Kapenguria.
Kapenguria constituency, Mash, if you don't know, tuko na ward 6. Out of the 6 wards tulipita 5 kwa chama ya UDA.
Ya UDA.
Only moja ilienda kwa KANU. Na hiyo ilienda KANU ni mtoto ya Moroto, ile alikuwa political manager ambaye ni deputy speaker kwa sasa.
Kwa sasa.